Siku hii ni muhimu sana na nipongeze mahakama kwa kuwa na utaratibu huu wa kila mwaka kote nchini. Inatoa nafasi kwa wananchi kujua mambo mbalimbali ya mahakama. Inatoa nafasi ya uelimishaji. Inatoa nafasi ya kujua maboresho mbalimbali yaliyofanywa na mahakama. Hilo ni jambo zuri sana. Utafiti wangu niliofanya wa kusikiliza kero za wananchi katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Nilikuwa nasikiliza wananchi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Nirejeshe kwenu niliyoyasikia kwa wananchi kuhusu mahakama. Nilisikiliza kero za mwananchi mmoja mmoja 927, lakini wengine walikuwa makundi wako 500 wangapi, lakini ule uwakilishi watu 927. Wananchi wanasemaje kuhusu mahakama au nini niliyoona kule? La kwanza ni elimu ndogo ya wananchi kuhusu sheria, kuhusu mamlaka za mihimili. Wananchi kule wanaamini serikali ni kila kitu. Anakuja na makaratasi, anakuambia nisikilize vizuri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nilienda mimi mahakama ya mwanzo nikashindwa, nimeenda mahakama ya wilaya nimeshindwa, nimeenda mpaka mahakama kuu nimeshindwa, nimeenda mpaka majaji watatu nimeshindwa. Sasa wewe si umeteuliwa? Nakupa sasa utengue haya yote ambayo mahakama imeamua. Sasa unamwangalia ule mwananchi, unamhurumia, yaani anaamini kwamba serikali ni kila. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wananchi wetu kuelimishwa. Nimeona wenye viti wa mabaraza mpo hapa, kule chini ni kazi. Wanarundikia nyie matatizo kwa kesi ndogo ndogo ambazo zingemalizwa kule serikali ya mtaa au kwenye mabaraza ya kata yale ya ardhi. Kule sasa unakuja ugundua mwenye hela ndo anapata haki, kwa sababu tunaambiwa sasa twendeni tukaone kile kiwanja, kuwapeleka ile kamati, kila mmoja achangie 30,000. Mwingine hana uwezo, ila yule aliyechangia utakuta ndo aliyepewa haki. Shida ipo. Kwa hiyo mlichukue hilo kwenye viti wa mabaraza ya ardhi. Lakini pia mirathi, sheria za ndoa, kuna kudhulumiana kule, kuna watu kuto kupata haki, nimeyaona huko. Lakini pili, kingine nikagundua dhamana za mikopo. Wanaume hatushirikishi wanawake kukopa. Unachukua tu lihati unakopa. Siku anakuja kukutwa mama, nyumba inapigwa kelele zinaanza. Mimi nimewapa hayo muone tu wananchi wanaovokuwa na changamoto za kisheria katika jamii yetu. Kwa hiyo tujikite katika kuelimisha. Napongeza tena mahakama kwa maboresho makubwa mlioyafanya. Zamani ulikuwa faili halionekani, sasa hivi kesi sijui jaji gani utajua tu kwenye mtandao, si ndio? Niwaombe tu mtoe haki, na haki haijawahi kukubaliwa kwa mtu anayekosa. Niwaahidi ushirikiano kwa niaba ya serikali. Sisi tunategemeana mno. Majaji, mnaanza sesheni zenu, utauliza ulinzi upo? Ndio maana kamanda wa kanda maalum atasema nao askari wa kutosha.
Ataulizwa, bwana, gerezani kule nafasi ipo? Ipo. Aha. Basi kwao ni serikali, kwa hiyo tunategemeana. Lakini pia upelelezi utafanywa ili kuja kufanikisha kushirikiana na mahakama, wanasheria wa serikali. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa ushirikiano kati ya serikali na mahakama, na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawahakikishia hivyo, nitawapa ushirikiano.